Tunamshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi,
We thank God created the heaven and the earth,
na tunayo mambo magumu tena siku ya leo.
and we have another big issues today.
Ujio wetu duniani ni kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu aliyezifanya mbingu na nchi
Our invasion on earth is just to reveal the God who made the earth and the heaven,
na kudhihirisha uwezo ulioko ndani yake.
and to reveal the power within him.
Kumbuka tunaendelea na kipindi chetu cha madini ya akili,
Remember, we continue with our session of the God of the mind.
na ukumbuke kuwa tunapozungumza madini ya akili tunamaanisha ufahamu.
Remember, when we talk about the God of the mind, we mean the knowledge.
Ni lazima tujenge msingi kwenye alichokisema Mungu,
We must make a foundation where God says,
kwa sababu mwanadamu si yeye aliyejifanya kuwepo.
because a human is not himself who created himself.
Mwanadamu amefanywa na Mungu.
The human was created by the God.
Kwa hiyo usipomsema Mungu katika kila neno lako unalolisema, maana yake tunahitaji kukufanyia uchunguzi.
If we not say about God in every word you utter, we mean we must make the explore of your words.
Hebu tuangalie mambo machache siku ya leo
Let us pass through few things today
kuhusu mwanadamu.
concerning a human being.
Mwanadamu anatambulika kuwa mwanadamu ni roho,
A human being is known as a spirit, and also is a soul, and has a blood.
alafu nafsi, alafu anao mwili. Kwamba mtu ni roho,
A human is a spirit, having a soul, living in a flesh.
anayo nafsi, anao mwili. Kwa hiyo yule roho
Now, that spirit
ndiye tunayezungumza kuwa conscience,
is what we are talking about, is conscience, is what we say awareness.
dhamiri. Yaani mtu ambaye sasa utambulisho wako ambao ule utambulisho unakuja kukaa pale, unatambulishwa na nafsi. Mungu, Biblia inasema Mungu alipokamfanya mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai.
That your identity is determined by your consciousness awareness.
Sasa nataka nikuonyeshe pale ambacho Mungu alikifanya ambacho leo hakipo.
I want to show you what God created and no one understood.
Na matatizo yote yaliyoko kwa watu yote yako kwenye chanzo,
And all the problems in the people are at the source.
na kila mtu ana mwanzo.
And everyone has a source.
Kwa hiyo kama ukiwacha mwanzo alafu ukataka kuendelea mbele,
So when you left the source, when you want to make a proceeding, you will not understand where you go.
hutajua unakokwenda. Dunia leo haijui inakwenda wapi.
The world does not know where to go.
Viongozi wa serikali hawajui wanakwenda wapi.
The leaders in the government, they don't know where they go.
Na madhehebu yanayowatengeneza watu kama wanaabudu Mungu hawajui wanakwenda wapi.
The churches are not understanding where they are going.
Magrupu ya wababa, wamama, watoto, mashule, taasisi mbalimbali hazijui zinakokwenda,
Fathers, mothers, different communities, they don't know where they are going because they have left the soul.
kwa sababu zimeachana na mwanzo. Unapoacha mwanzo katika madini ya akili leo, nataka nikuonyeshe madhara ya kuacha mwanzo.
When you leave the soul, in the God of the mind there, I want to show you the bad effect.
Na kuacha mwanzo maana huna maarifa, huna ufahamu.
When you left your source, it means you don't have knowledge.
Kanisa halipo, hakuna kanisa.
There is no church there. There is no church in the world.
Na Yesu akasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitaliweza.
And Jesus said, I will build the church on the rock, and the gates of hell will not overcome it.
Sasa angalia chanzo cha kanisa kujengwa kwenye mwamba.
Now look the source of the church to be built on the rock.
Chanzo cha kanisa kujengwa kwenye mwamba.
The source of the church to be built on the rock.
Wamewacha huo mwanzo kujenga juu ya mwamba,
They have left that source, building on the rock,
na milango ya kuzimu imelishinda.
and the gates of hell has overcome the church.
Maana yake nini?
Why?
Maana yake yametengenezwa madhehebu.
Because they have created nothing than a church.
Sasa madhehebu sio chanzo,
That churches are not the source.
kwa sababu mtu anaposema nitalijenga kanisa juu ya mwamba, maana yake nitamjenga mtu.
When you say, I will create a church on the rock, it means I will create a human being.
Ndio maana Yesu akamwambia Petro, nimekuombea wewe Petro, ili imani yako isitindike,
That's why Jesus told Peter, I have prayed for you, Peter, in order to strengthen your faith.
imani yako,
Your faith.
ili utakapoongoka
In order that when you will be saved, you will strengthen your friend.
uimarishe ndugu zako. Maana yake ni swala la kumuimarisha ndugu.
That it means to strengthen your blessing.
Tuko hapa kukuimarisha
We are here to strengthen you
kwa sababu Yesu ametuombea imani yetu isitindike.
because Jesus has paid for our faith not to down.
Sasa ukiondoa mtazamo kwenye hicho chanzo,
So when you leave your source,
ni lazima uwe umekufa,
you must be a dead body.
lazima ufe.
You must die.
Kwa sababu chanzo, mfano unapochukua, tuchukue mfano mmea. Mmea chanzo cha uhai wake ni ardhi.
Let us talk about the source of the plant is just the ground.
Sasa unapong'oa mti kwenye ardhi,
So when you uproot from the ground,
alafu unategemea mti utoe matunda,
then you have uprooted the plant, then you want it to produce a fruit.
maana yake huo ni ukichaa.
That is just a man.
Kanisa leo ni kichaa.
The church is mad today.
Sasa nikisema kanisa simaanishi la Kristo,
So when I talk about the church, I don't mean the church of Jesus Christ.
namaanisha kanisa la mdomoni,
I mean the church from your man.
kanisa la mdomoni ambalo limeharibiwa leo.
The church from your man, which has been destroyed today.
Wamama wameharibiwa, vijana wameharibiwa, Wanasema hilo ndio kanisa.
Mothers are destroyed. Youth are destroyed. They play as a church.
Makongamano, mikutano mikubwa, wanasema ndio makanisa.
Crusades, they mention are that church.
Huko ni kuchanganyikiwa.
That is just being mad.
Ni sawa na mti uliong'olewa, umeachana na ardhi, halafu unapambana kumwagia maji,
It is like the uprooted plant has left the ground and you are fighting to water it.
halafu unataka matokeo upate matunda.
And you want the good effect of that plant.
Hiyo ni ukichaa.
That is the mad.
Hicho ndicho Mungu anachomaanisha.
That is God.
Leo nina mambo mazito mpendwa.
Today I have a very big thing to talk with you.
Kwa nini nasema madini ya akili,
Why I talk about the God of the mind?
madini ya ufahamu?
The God of the knowledge.
Kuja tumwone Adamu.
Let us look about Adam.
Mungu akamwagiza huyo mtu.
God sent Adam.
Alipo akamwagiza akamwambia huyo mtu, matunda yote ya mti ya bustani waweza kula,
And after sending Adam, he commanded him not to eat the fruits of the middle of the garden.
lakini matunda ya mti wa katikati usila wala kuyagusa.
That fruit from the middle of the garden has the knowledge of good and bad.
Maana issue haikuwa kwenye kula,
Don't touch it. The matter is not about eating, even touching.
hata kugusa. Kugusa.
Touching.
Hasa angalia, kumbuka mwanadamu alikuwa nafsi hai,
Now look. Now remember, a human was a living soul.
na siku Adamu amekula yale matunda,
And when Adam ate that fruit, and God told him you will die,
na Mungu amesema hakika utakufa, ndipo kifo cha Adamu kikafanyika pale pale siku amekula.
it is where the death of Adam appeared at the same time.
Kwa hiyo Mungu alipomfukuza Adamu katika bustani ya Eden,
So when God chased away Adam from the midst of the garden, that was not a created Adam.
sio Adamu aliyeumbwa huyo. Yule pumzi ya uhai, akasema mwanadamu amekuwa nafsi hai, alikufa ndani ya bustani.
The living breath God put in Adam left there in the garden.
Nataka nirudie tena.
I want to repeat again.
Nataka nisikia nasema hivi.
Listen it carefully.
Adamu aliyeumbwa na Mungu
The Adam created by God
alifia kwenye bustani ya Eden.
left and died in the midst of the garden.
Kilichovuka,
What was chased away from the garden?
ambao alifukuzwa na wale malaika, Mungu akaweka makerubi,
What was chased away from that garden?
yule sio umbo la Mungu.
That was not an example of the appearing of God.
Umbo la Mungu ni ile pumzi,
The shape of God was that breath, that the living breath, that is the Spirit of God.
ile pumzi ya uhai, ndiyo Roho wa Bwana. Ndiye alikuwa Adamu huyo.
That is was Adam.
Maana Mungu alijichukua mwenyewe
Because God take himself and placed him into Adam, and put his soul in Adam.
akajiweka picha yake, akaweka nafsi yake, akaweka uhai wake.
He put his living in Adam.
Kwa hiyo akawa Mungu na Adamu, lakini wote ni miungu.
So they become God and Adam, but all are gods.
Wakawa wanazungumza lugha ya mbinguni, wakakutana kwa lugha hiyo,
They were talking the heavenly language. They were understood each other.
wakaishi miaka mingi namna hiyo.
They lived a long time in that situation.
Sasa angalia kifo kinachosemwa
Now, look what death we're talking about is not a fresh death.
sio kifo cha mwili. Kumbuka mwanzo nimesema
Remember where we begin.
mtu ni roho, anayo nafsi,
A man is a spirit, has a soul, living in a flesh.
Anao mwili. Na nikakwambia roho maana yake ni ufahamu, conscience,
And I told the meaning of the spirit is a conscious understanding, someone to understand himself.
mtu kujitambua. Sasa kule kujitambua hakuji bila roho.
So the way of understanding yourself cannot come by spirit.
Hiyo hicho kipengele ukishike.
You cannot understand yourself without a spirit.
Kujitambua kwa mtu kunategemea na roho aliyoibeba.
Understanding yourself, it depends on the spirit you have.
Kwa hiyo Adamu alipokula matunda na mke wake
So when Adam consumed the fruits with her wife, he died immediately.
alikufa pale pale. Kwa hiyo kile kilichofukuzwa na Mungu
So what was chosen from the garden was not God created.
sio Mungu alichokifanya, ndio maana Mungu alikifukuza.
That is why God chose it.
Sasa sijui ni kinini hicho.
I don't know what was chosen.
Kawa endelea kusikia, nitakuonyesha kilichofukuzwa ni kitu gani.
Listen and continue to hear. I will show what was chosen.
Ndio maana maandiko yanasema Yesu
That's why the scripture is written. God, when Jesus came
alikuja kama Adamu wa pili
as a second Adam, who was not sin,
asiyetenda dhambi, maana yake asiyekufa,
who cannot die, who is living.
aliye hai. Kwa hiyo kila kifo cha kufa mtu na kuzikwa kaburini sicho kifo Mungu alichokisema nitamfufua siku ya mwisho.
So the issue of dying and being buried underground is not the meaning of the death God is talking in the garden.
Kuna kifo ndani ya kifo,
There is the death within the death, the spiritual death, the death of the living of
kifo cha kiroho, kifo cha pumzi kuondoka, ndicho kifo hatari kuliko vifo vyote.
the dangerous death is the blessed to be removed in your body.
Yes. Sasa sikia hapa,
Now listen here.
ngoja nikuonyeshe kidogo ujue kwamba anaposema kifo Mungu alimwacha Adamu, Adamu alikufa pale pale. Maana anasema siku utakapokula utakufa hakika.
Yeah.
Kwa hiyo hapakuwa na time interval ya Adamu kufa.
God told Adam the time we eat that fruits we die, and the death appearing at the same time, no time interval.
Ili uhakikishe ninachosema,
In order to prove what I tell you, you will ask me how the teacher come to know.
utasema mwalimu, umejuaje? Wakati Adamu yuko peke yake
When Adam was alone,
hakupata raha.
he didn't get help.
Mungu akamletea kila aina ya mnyama,
God bring him every kind of animals, and he didn't get help.
lakini hakupata raha. Sasa angalia, Mungu akamletea usingizi mzito.
Now listen, God bring him asleep. When he talked a big sleep, what was he looking for?
Ni ili iwe nini? Ni ili aone cha kufanana nacho kwenye ndoto.
He wanted God so that the Adam to see in the dream what is looking like.
Maana yake alitaka Adamu asione kwa macho aliyokuwa anatazama mwanzo.
So he wanted Adam not to see that ever in a fresh eye.
Wale wanyama mfano simba, chui,
Animals like lion, leopard, elephant, hare, what God bring him in front of him
tembo, sungura ambao Mungu alimletea mbele yake, hawakumpa kwa kufanana naye, hakuonekana kufanana naye.
was not the same image of Adam.
Maana yake wa kufanana naye katika roho,
So it means the same image in spirit.
ilibidi asinzie.
It supposed him must to sleep.
Sasa wakati amesinzia,
When Adam was sleeping,
mambo Mungu alimpa usingizi mzito,
God gave him a deep sleep.
alimuona mwanamke anayetengenezwa na Mungu.
Adam in the dream, he saw a woman made by God.
Ndiyo maana alipotoka usingizini,
That is why when he woke up,
Adamu hakuhangaika kujua jina la huyo mwanamke,
Adam did not disturb himself to know the name of that woman, because before he saw in the dream.
maana yake alimuona katika usingizi. Sasa alipomuona katika usingizi,
So Adam, when he saw that woman in the dream,
maana yake alimuona katika roho,
it means he saw her in spirit.
katika roho.
In spirit.
Sasa ule kile ile sema katika roho, maana yake ndio uhai.
So the way of looking in spirit, that is a living situation.
Sasa kule kwenye usingizi ndiko uhai uliko.
So in dream is where the living is.
Ndiyo maana Adamu alipofukuzwa
That's why when Adam was chased away, he didn't dream again.
hakuota ndoto tena. Ndio ujue kwamba aliyekuwa anaota ndoto alifia ndani ya bustani ya Eden.
That's why you have to know that the one who was dreaming was dead there in the garden. He didn't get away from the garden.
Sasa nitarudi kwenye hiyo point baadaye,
I will go back over here later.
nikuambie kwa nini umekufa.
I will come there later to tell you why you are dying.
Maisha haya tulio nayo
The life we are having And what you care about, and a good word you see in your vision, driving the car, entering into the stuff.
na unayoyathamini na dunia hii unayoiona nzuri, unaendesha magari, unaenda kwenye ofisi, pengine wewe ni rais wa nchi,
Maybe you are a president in a certain country, maybe you are a prime minister,
pengine wewe ni waziri mkuu, pengine wewe ni balozi wa nchi fulani,
maybe you are an ambassador of a country, maybe you are a member of parliament,
pengine wewe ni mbunge mahali fulani, au tu ni kiongozi mahali fulani mkubwa tu, au wewe ni mchungaji, au wewe ni askofu, au wewe ni mtume.
maybe you are a certain leader somewhere, or just you are a pastor, or you are a bishop, or you are an apostle, or you have been succeed.
Umefanikiwa katika hayo yote
In all you have been succeed.
na hayo matamanio yako,
And whatever you desire, within you there is the death.
ndani yako kuna mauti. Sasa mauti ni roho.
So the death is spirit.
Mauti ni roho.
The death is spirit.
Sasa unaposema mauti ni roho, maana yake nini?
What do we mean by this death is spirit?
Kwa kuwa ulitoka nje ya Kristo,
Because you get out from Christ,
maana yake ni maiti inayotembea.
so you are a moving dead body.
Sasa usiseme Adamu aliyevuka huko, mbona alizaa watoto ambao Mungu aliwachagua?
So don't say, if Adam was not chosen in the garden, why after getting out of the garden, he get the children, the descendants and the offspring?
Mbona alimzaa Kaini, akamzaa na Abili, akamzaa na Seti?
Why Adam begot Adam, Abel begot Cain and begot Seti?
Nitakwambia maana yake, nikuonyeshe vizuri hapo.
I will tell you the meaning of that situation. I will tell you what was going on air there.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Katika ule mtembeo wa matamanio yako duniani
Within the movement of desiring in the world, there is the living of death.
kuna uhai wa mauti. Uhai wa mauti.
The living of death.
Usifikiri huo uhai ulionao ni roho wa Bwana.
Don't think the living you are, the life you are, comes from God.
Hujawahi kumwona Bwana wewe.
You have never seen God.
Hujawahi kumwona Roho.
You have never seen the Spirit.
Huwezi kuwa na hiyo hali ikiwa Roho wa Bwana yuko juu yako.
You can't stay in that situation if the whole God is on you.
Huo uhai ulionao
This life you have is a spirit of death.
ni roho ya mauti. Ni uhai wa mauti.
Is a spirit of death.
Maana yake hiyo roho inakusukuma mautini.
That spirit is pushing you into death.
Maana yake umekufa, lakini unaelekea kifoni.
So you are dying, but you are going to die again.
Nasema umekufa lakini unaelekea kifoni.
You are dead body, but also you are going to die again.
Sasa ile ni roho ya dunia ndio inayokuendesha.
That is the spirit of the it is controlling you.
Sasa Yesu
So when Jesus came,
alipokuja Yesu, ndiye ile roho Adamu aliyoiacha bustanini.
the coming of Jesus is a restoration of the spirit Adam left in the garden.
Alipokuja Kristo, ndiye ile roho ya Bwana,
When Jesus came, is the spirit of the Lord, but it was supposed to get flesh,
lakini ilihitaji kuvaa mwili, kuvaa mwili. Lakini lengo la kuvaa mwili
but the purpose of getting the flesh is not for the flesh.
si kwa ajili ya mwili, ilikuwa ni kama njia ya kutupata sisi ili tuitupe nje roho ya dunia.
It was just the way to get us
Sasa
in order to put away, to throw away the spirit of the world, to receive the spirit of the Lord.
tuipokee roho ya Bwana. Unaposema roho ya Bwana unamaanisha nini?
So when we are talking about spirit of God, what we mean?
Unaposema roho ya Bwana unamaanisha umbo la Bwana.
When we talk about the spirit of the Lord, we mean the shape of the God.
Kumbuka Adamu alipoteza umbo la Mungu.
Now remember, Adam lost the shape of God.
Alipoteza umbo la Mungu.
Adam lost the shape of God.
Sasa umbo la Mungu lilikuwa ni la kuishi milele.
So the shape of God was the everlasting life.
Kuishi milele.
Everlasting life.
Sasa nirudi kwa Seti na kina Kaini na kwa kina Abili.
Let me come back to Seti, Abel, and Cain.
Utasema kama Adamu alivuka na mwili ambao unasema aliwezaje kuwazaa hawa ambao Mungu aliwakubali?
You can ask me, if Adam did not get away with the body, how did he get to beget Adam, Cain, and Seth?
Na mimi nikuulize, kwa nini walikufa?
And I want to ask you, why they died?
Alizaa watoto waliokufa.
Because he begat the dead bodies.
Hata kama Mungu aliwachagua, lakini walikufa.
Even if God chosen them, but they were dead bodies.
Lakini Mungu alisema utaishi milele.
But God told Adam, you will live forever.
Ni mambo mangapi yanakufia?
How many things has died in your hand?
Ijapokuwa unasema umemwomba Bwana uwe nayo,
Even if you have asked God to maintain your life, but many things your plan has done.
yamekufa. Sasa nitazame vizuri.
Now look, watch carefully.
Roho wa Bwana ambaye Yesu alikuja naye
The Spirit of God, which God bring to us, That's the shape of the Lord, in which that shape left Adam in the garden.
ndio Umbo la Mungu, ambao lile umbo la Mungu liliachana na Adamu. Ndio Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu.
Because God told, let us create a man in our likeness, the shape of God, appearance of God,
Maana yake sura ya Mungu, muonekano wa Mungu na mtembeo wa Mungu
and the moving style of God.
ule ulibaki kule, ulibaki kule.
That left in the garden. Left in the garden.
Unajua unasema umejuaje?
Can you ask how you came to know?
Ile conscience,
The understanding, consciousness,
yes, kwa Kiswahili niiteje?
ufahamu, yeah, that understanding
Ufahamu. Ule ufahamu ulibaki ndani ya mti wa uzima.
left in the living fruit.
Sasa angalia, kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Now listen. There was a tree having the knowledge of good and evil.
Wasomaji wa Biblia wanajua
The readers of the Bible, they know this.
kulikuwa na mti wa ujuzi wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya,
There was the tree having the knowledge of evils and good.
alafu kulikuwa na mti wa uzima.
And there was a tree of life.
Sasa angalia, alipokula tunda
When he ate that fruit,
akawacha ule uzima wa milele pale kwenye ule mti.
he left the living life to that tree.
Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukachukua ule uzima aliokuwa nao na lile umbo na ile sura ukauhamishia kwenye mti wa uzima.
Yeah. The same time he ate that fruit, he left his living, the everlasting life. He left there to the tree which has the knowledge of good and evil. And that tree spent that life to the tree of life.
Sasa ule mti wa uzima ukapokea ule uhai,
So the tree of life received that life, received the shape of God and the breath of God, which Adam was put inside.
ukapokea umbo la Mungu na ile pumzi ya Mungu ambayo Adamu alipuliziwa. Ndio maana Mungu akasema hivi, tumuondoe mtu huyu haraka,
That's why God said, let us remove this one quickly.
asije akala mti wa uzima akaishi milele.
He must not to pick that tree of life and live forever, because the life was left there.
Kwa sababu uzima aliuacha pale. Sasa ule mti wa uzima alikuwa ni Kristo.
So that the tree of life was Christ.
Ndio maana Kristo alipokuja
That's why when Christ came, he came with that everlasting life,
alikuja na ule uzima wa milele ambao Adamu alikatazwa asiuendee huo mti.
which Adam was told not to touch after making sin.